Kila ifikapo tarehe 20 ya mwezi wa tatu, mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa JOKATE MWEGELO anaongeza mwaka mwingine kwenye maisha yake. JOKATE MWEGELO alizaliwa tarehe 20 mwezi wa tatu mwaka 1987 huko Washington DC nchini Marekani. Kupitia Rick Media tumekuandalia mambo machache kumhusu JOKATE MWEGELO. JOKATE MWEGELO hakuzaliwa Tanzania, alizaliwa huko nchini Marekani kwenye jiji la Washington DC na kukulia jijini Dar es Salaam, Tanzania. Alipata elimu ya msingi katika shule ya Olympio na alikuwa kilanja toka mwaka 1993 mpaka mwaka 1997. Alipata elimu ya sekondari katika shule ya St Anton na elimu ya sekondari ya juu katika shule ya Loyola. Mwaka 2007 mpaka mwaka 2010 alisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo alichukua Bachelor of Arts with a Honor in Political Science. JOKATE MWEGELO aliwahi kuwa mshindi wa pili wa Miss Tanzania mwaka 2006, lakini pia alishawahi kuonekana kwenye baadhi ya filamu za Tanzania kama Fake Pastors ya Vincent Kigosi, From China with a True Love ya mwaka 2010 na nyinginezo nyingi. Mwaka 2012 alitambulisha kampuni yake aliyoipa jina la Kidoti Loving Company Limited ambayo ilijishughulisha na utengenezaji wa nywele bandia. Septemba 2014 alitambulisha Kidoti Company ambayo kwa kushirikiana na kampuni ya Rainbow Shell Craft kutoka nchini China walianza kuzalisha nywele bandia, mabegi ya shule na bidhaa nyinginezo nyingi za urembo. JOKATE MWEGELO aligeukia pia upande wa muziki ambapo sauti yake ilisikika kwenye wimbo wa AY akiwa na Amani, wimbo uliitwa Kings and Queen. Mwaka 2013 aliachia wimbo wa kwanza kama solo artist akiwa amemshirikisha Lucci, wimbo uliitwa Kaka na Dada. Na baadaye aliachia wimbo mwingine ulioitwa Leo akiwa na Ice Prince zamani wa nchini Nigeria. JOKATE alishawahi kuwa chini ya lebo ya Kings Music inayomilikiwa na Alikiba. Si hivyo tu, JOKATE MWEGELO alishawahi kugusa fani ya utangazaji ambapo mwaka 2011 alihost red carpet ya tuzo kubwa za Channel O Music Video Awards huko nchini Afrika Kusini, na baadaye alionekana kwenye kipindi cha Beats the Challenge cha Maisha Magic ya DSTV. Kwenye swala la mahusiano ya kimapenzi, JOKATE MWEGELO hayuko nyuma sana, kwani alishataja kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na msanii wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnum, na baadaye akawa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Alikiba. Mnamo Julai 2018 maisha ya JOKATE MWEGELO yalibadilika baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kumchagua kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe.